Hashimu Ibwe.
Unataka uongozi ufanye kitu gani ili wachezaji ndani ya uwanja washinde mechi?
Cha ziada Nasir Alfan.
Unajua, kwa mfano mimi ninavyosema kwamba uongozi wao ni dhaifu, sio kigugumizi. Mimi naongea kitu ambacho nina uhakika nacho. Mfano kwenye bodi ya Azam FC, mfate mtu yoyote ambaye yupo ndani ya Azam, waulize wana target ama wana priority ambazo wao kama viongozi mmoja wanaisimamia kwamba sisi lengo letu ni hili, ama kwenye bodi yao kila mtu huwa anakuja na kitu ambacho anakifikiria yeye kitendeke kwa nyakati hizo. Kwenye uongozi Azam FC hawana ile kwamba sisi kama uongozi lengo letu ni hili ama njia yetu ni hii. Sema kuna watu pale juu ambaye kila mtu ana njia yake. Kwa mfano ile bodi ya juu, si kuna watu wa chini yake ambao wanahitajika
Ndio watendaji, management.
waende kuchukua maelezo kule alafu wayafanyie kazi. Kwa mfano wewe Anuari, nakuja mimi nakwambia nataka hivi na hivi na hivi, ambaye nipo juu ya bodi. Anakuja Hachim anakwambia mimi nataka hivi na hivi na hivi.
Kwamba unataka kwa haraka haraka unataka kusema kwamba hawana kauli moja ambao wanaenda nayo.
Yes, anakuja Mwanaidi pia anakwambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe ambaye ndio ambaye upo kwenye eneo la utendaji unakuwa unashindwa kujua kwamba hii club lengo ni lipi, kwamba mimi nitekeleze kipi, nifate cha Hatim, ufate changu ama ufate cha Mwanaidi. Kwa hiyo tayari hapo kwenye club pale juu pashakuwa na mkanganyiko. Wewe utakachokifanya sasa ni kutengeneza mazingira ya kubalance, ya kuniridhisha mimi, ya kumridhisha Hatim na ya kumridhisha.
Kwa maana yake tunachoongea Popa tunapitia hicho kitu hivi sasa. Maana yake yeye ndo CEO na yeye ndo anachukua maono ya bodi na kuja kuyafanyia kazi.
Da.
Kwa hiyo
Na anatusikiliza saa hizi.
kwenye mazingira kama hayo, club kuwa na goals, kuwa na priority kwamba sisi tunajaribu kukifanya hichi ili kifanikishe hichi, haiwezekani kwa ajili kila mtu ambaye yupo juu ana picha yake, ana kile kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo hao ambao wapo chini wote wataamua kuwaridhisha wale ambao wapo juu. Na ndio maana hata ukisikiliza kauli ambazo zinatoka kwenye kambi ya Azam, kuna mmoja atakwambia sisi lengo letu ni ubingwa. Mwingine atakwambia sisi hatupo kwa ajili ya ubingwa. Mwingine atakwambia hivi. Yaani ile club haijawahi kuwa na sauti moja kwamba sisi tunaenda hivi. Kwa hiyo ukianza kuchimba